Serikali imeeleza kuwa isipolinda viwanda vya ndani itashindwa kukusanya kodi kwa kuwa tayari imeagiza sukari tani 410 wakati kiasi cha sukari kinachohitajika ni tani 120 pekee. Hayo yamesemwa na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe bungeni jijini Dodoma wakati akijibu hoja za mbunge akiwemo mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina kwenye bajeti ya Wizara ya Fedha. Bashe amesema hawezi ruhusu bei ya sukari ifike kilo shilingi 10,000 kama ilivyokuwa kwenye baadhi ya maeneo mwezi Disemba 2023.
Swala la sukari, taifa hili, viwanda 6-7 vya nchi hii viliweka taifa la Watanzania milioni 61 kwenye mikono yao. Kama waziri wa kilimo, kamwe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sintaruhusu hilo kutokea. La tatu, swala la sukari. Sukari ni chakula cha mtu masikini. Sote humu tukienda pale kantini, unaulizwa unataka na sukari, unasema hapana, niwekee asali. Tuna luxury ya kuchoose. Mwezi wa Januari na Februari nchi hii sukari ilifika shilingi 10,000. Makampuni haya na viwanda hivi tunavyoviita tuvilinde, vilipewa vibali vya kuingiza sukari, havikuingiza sukari. Nataka niwe waziri boya wa kukaa hapa kusubiri hili? I will never allow this. Na nasema hili clearly, nitakuwa counted for this. Mwaka jana nchi hii ilikuwa ina sugar gap ya tani 60,000. Tulimpa Kagera Sugar, tulimpa Mtibwa, tulimpa Bagamoyo, tulimpa TPC, hakuna aliyeingiza hata kilo moja.
Mheshimiwa Mpina, sasa uliza swali.
Mheshimiwa Spika, uagizaji wa Gap Sugar huwa unakuwa established na ile timu ya kiufundi ya bodi ya sukari ambayo inafanya na inawajulisha na wadau. Sasa waziri anasema kwamba ametoa kibali cha tani 400 410,000 kama Gap Sugar 410,000 kama Gap Sugar. Nataka kiufupi tu kwamba hicho kibali cha timu ya kiufundi cha bodi ya sukari iliyo establish namba mpaka ikapata nchi hii inaweza ikaagiza Gap Sugar ya tani 410,000 hapa, athibitishe hilo na aliletee bunge lako huo ushahidi, na mimi nitaleta ushahidi kwa
Ngoja mpaka nijiridhishe. Mheshimiwa Mpina, nisaidie, vibali vya hicho kiasi cha sukari vinavyotolewa, sukari ile inaletwa kwa wakati mmoja? Yaani kwa mfano sasa hivi nchini hiyo sukari yote tumeshaipata, ama huwa vinatolewa kwa sura gani?
Mpaka sasa hivi kwa taarifa zilizopo tumeshaingiza katika hiyo 410, 410,000 zimeshaingia 220,000 ambazo tayari zimeshaingia hapa nchini.
Na huu ni mwezi wa ngapi? Ngoja, na huu ni mwezi wa ngapi?
Na huu ni mwezi wa sita.
Wa sita. Kwa hiyo tumebakiza miezi mingapi kufikia kwenye ile gap?
Zimebakia tani 190,000 katika zile tani 410,000. Na Mheshimiwa Spika,
Haya, sawa, umeshaeleweka hoja yako kwa waziri.
Kidogo
Sekunde 30.
Gap Sugar ambayo imekuwa established na hiyo timu ya ushauri wa bodi ya sukari ni tani 120,000 tu, sio 410,000. Na nchi yetu haijawahi kuwa na importation ya namna hiyo, hata kama uzalishaji huo anao usema yeye.
Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hapa jamani kanuni zetu zilivyo, kwa hivyo Mheshimiwa Mpina, ili nikuelewe vizuri, Mheshimiwa Waziri anachokisema wewe hapa kikanuni unamwambia waziri anadanganya.
Anadanganya na yuko nje ya sheria.
Sawa. Sasa